Tanzania Commercial Bank tawi la Mbeya wametoa madawati 65 yenye thamani ya shilingi milioni 5 katika shule ya msingi Mlimani iliyopo mkoani Mbeya ili kupunguza changamoto ya uhaba wa madawati shuleni hapo. Hayo yamesemwa na Simon Mlelwa, meneja wa benki tawi la Mwanjelwa, ambapo amesema kupitia Tanzania Commercial Bank wanayo mambo muhimu wanayoyapa kipaumbele kwenye jamii ikiwemo afya, elimu na ustawi wa jamii kwa lengo la kuisaidia jamii kutatua changamoto zilizopo.
Tumekuwa tukipokea changamoto ambazo zinakabili sekta ambazo tunazihudumia. Kwa namna ya pekee niwasilishe salamu kutoka kwa management ya Tanzania Commercial Bank. Baada ya kupokea maombi yale mwanzoni mwa mwaka huu, tuliyafanyia kazi na management ikaridhia kuweza kutengeneza madawati 65 yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kutatua kidogo changamoto ambayo shule yetu inapitia. Sisi kama Tanzania Commercial Bank tuna maeneo matatu ambayo huwa tunarudisha kwa jamii, ambayo ni afya, elimu na ustawi wa jamii. Kwa hiyo eneo la elimu ni eneo ambalo tumelipa kipaumbele kwa namna ya pekee sana. Na kwenye jimbo lako la Mbeya, mwezi wa tatu tulifanya tukio hili pia la kurudisha kwa jamii kwenye hospitali yetu ya Meta, kitengo cha watoto njiti, tulifanya tukio pale siku ya wanawake duniani. Lakini hii leo tunajumuika pamoja kuweza kushiriki kukabidhi madawati haya. Tunatambua hatumalizi changamoto hii, lakini tuahidi kwamba tunaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu katika mazingira ambayo ni rafiki. Lakini tunatumia fursa hii pia kutoa wito kwa wenzetu watoa huduma wengine kuendelea kushirikiana na serikali kutatua changamoto hizi kwa sababu ni zetu sote. Kwa namna ya pekee kabisa nitumie nafasi hii kukukaribisha na tunakukabidhi madawati haya ili kuweza kuyakabidhi kwenye shule ya msingi Mlimani kutatua changamoto ambayo inaendelea.
Akieleza changamoto zinazoikumba shule hiyo, mkuu wa shule ya msingi Mlimani Baita Sanga amesema pamoja na mafanikio alionayo, lakini bado anakabiliwa na changamoto ya vyumba vya madarasa, ofisi ya walimu, nyumba za walimu na uhaba wa matundu ya vyoo.
Pamoja na mafanikio tulionayo, pia tuna changamoto mbalimbali zinazoikabili shule yetu. Kwa upande wa miundombinu ni kama ifuatavyo. Tuna upungufu wa madarasa 13, uchakavu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa matundu 29 ya vyoo vya wanafunzi, lakini pia ofisi moja ya walimu, maktaba moja, store moja na nyumba 24 za walimu. Ndugu mgeni rasmi, tunayo changamoto upande wa samani kama ifuatavyo: upungufu wa madawati 146, meza za walimu 34, viti vya walimu 24, kabati 7, rafu 8 na mikeka 4 kwa ajili ya watoto wa elimu ya awali.
Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo, amekabidhi madawati hayo, ambapo pia ameiomba Tanzania Commercial Bank kushirikiana katika kutatua changamoto zilizopo shuleni hapo, huku akiwaasa wanafunzi kuwa na nidhamu na heshima ili waweze kufikia lengo katika masomo yao.
Tunaomba muendelee kushirikiana na sisi kwa sababu kama ambavyo mmeelezwa hapa na mwalimu mkuu wakati akinisomea mimi risala, uzuri wake na wewe upo na umekaa karibu na mimi, ameeleza hapo changamoto nyingi bado zipo hapa shuleni na zinahitaji msaada wa wadau kama nyinyi TCB. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hatua hii mliochukua, lakini pia tunategemea ushirikiano wenu kwa hizi changamoto ambazo amezisema mwalimu mkuu hapa. Sasa watoto wangu wazuri, wakati walimu wanafanya bidii ya kuwafanya mpate elimu, na nyinyi muwe na bidii na nidhamu katika masomo yenu. Sawa watoto wazuri? Ndio. Naamini mtaendelea kuongeza ufaulu kutoka ngazi moja kwenda nyingine, si ndio?
Katika hatua nyingine, Dr. Tulia amesema kuwa iko mikakati mbalimbali ambayo halmashauri ya jiji la Mbeya wamejipanga kuitekeleza katika kutatua changamoto mbalimbali shuleni ifikapo 2024. Sanjari na hilo, ameahidi kuchangia mifuko 200 ya saruji.
Kwenye hoja hii ya madawati, halmashauri ya jiji la Mbeya inayoongozwa na Dur Mohamed Isa, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, lakini pia mkurugenzi wetu John John Nchimbi, tumekubaliana kwenye hoja ya madawati hapa Mbeya mjini hatukubali watoto kukaa chini. Kwa hiyo hilo halihitaji ahadi kwa shule ya Sinde wala ya Mlimani. Ifikapo Januari mwaka 2024 hakuna mtoto wa Mbeya mjini atakuwa anakaa chini.
Sasa kwa sababu mahitaji ni makubwa na mimi naondoka nayo na nimeshamkabidhi mdau mmojawapo hapa, tutaenda kutafuta wadau wengine huko ambao na wao watasema lini wanaweza kutusaidia kipi, na tutakuja nao hapa ili tuwakabidhi. Lakini sasa mimi kama mbunge wa kujiongeza, katika yote yaliyotajwa, mimi nitaleta mifuko ya simenti 200.